Hapa ni Kagondo. Waliokuja kwanza hapa ni wamisionari wa Afrika, kwa umaarufu wanaitwa White Fathers. Walitokea Ufaransa wakaingia hapa Bukoba mwaka 1892, wakaelekea Kashozi na maeneo haya ya Kagondo. Mwaka 1903 tarehe 10 mwezi wa 3 ndo ikaanzishwa hii parokia, ikiwa parokia ya pili hapa Bukoba. Walianzia sehemu ya kule chini inaitwa Kigoromora, kwa sasa kuna chuo cha makatekista Chudikie. Baadaye wakahamishiwa hapa kwa sababu yalikuwa mazingira magumu, na walitaka yule mfalme aliyekuwepo kwamba hawa hawataweza kustahimili hali ya mazingira na hewa. Lakini tangu wakati huo wameanza kazi hapa. Kati ya vitu walivyovifanya, kwanza ni kujenga. Walijenga kanisa la kwanza upande ule ambalo lilikuwa la nyasi, baadaye ndo wakajenga hili kanisa tunalolitumia ambalo lilizinduliwa rasmi mwaka 1921. Kazi ya ujenzi ilifanywa na hao wamisionari wakishirikiana na wananchi, wakitumia hasa hasa vifaa vya kutoka kwenye mazingira. Matofali walichimba kwenye mazingira na kutengeneza mawe, na miti walitoa kwenye misitu iliyo karibu, hasa ule wa kule chini. Kwa hiyo wakalitengeneza hili kanisa na kulizindua huo mwaka wa 1921 ambalo limedumu mpaka sasa hivi. Limejengwa kwa mfumo wa Kijerumani. Wajerumani walikuwa na kuta kubwa. Sasa hili ni kuta kubwa, hawakujenga kwa simenti, wametumia udongo wa mfinyanzi kuanzia chini mpaka juu. Na ile sehemu tunaita linta, wao walipanga matofali kwa ustaarabu mzuri, na hilo limewezekana kanisa likadumu mpaka leo. Na miti iliyoko ndani ni ile ambayo waliweka, haijawahi kubadilishwa, na kuta sehemu nyingine bado ni ile walioitengeneza, lakini sehemu nyingine wamepitisha kasaruji kidogo. Kwa hiyo hapa ndo Kagondo, parokia ya Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya asili ya Bikira Maria Imakulata. Karibu sana.